Ya maafa yale ya kimbunga. Kwa hiyo ilikuwa mimi nije muda mrefu, lakini kutokana na shughuli nyingine na hata ile nafasi ya kuja huku kwa maana ya vyombo vyetu vya usafiri kwa kipindi kile vilizuiliwa kwa pamoja na majukumu mengine, lakini nalo hilo vile vile lilizuia mimi moja kwa moja kuja kwa haraka. Lakini niwafikishie salamu hizo za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, anawasalimu lakini vile vile anawapa pole sana. Yuko ziarani sasa hivi Ufaransa, lakini jambo hili analijua, lile tukio zima lililotokea huku, na taarifa kamili kimsingi ilishapelekwa serikalini ikiwemo na ofisini kwake. Kwa hiyo niwafikishie salamu zake za pole. Salamu ya pili ni ya Makamu wa Rais Dr. Isidori Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye vile vile anawasalimu lakini anawapa pole. Salamu nyingine ni ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Mzee Majaliwa Kassim Majaliwa, anawasalimu na anawapa pole. Nilikuja mara ya kwanza tarehe 9, siku ile yeye alitoa taarifa bungeni ya tukio lote na athari zake na kitu gani serikali inafanya. Lakini hata leo kabla sijaja huku asubuhi tulikuwa wote bungeni, alikuwa anajibu maswali ya papo kwa papo. Leo ni siku ya Alhamisi, kwa hiyo alinisisitiza niweze kuwasalimu lakini niwape pole. Naibu Waziri Mkuu naye tulikuwa naye bungeni leo mpaka asubuhi hii ya leo, anawasalimu na anawapa pole nyingi. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, ni kwangu mimi mwenyewe. Ndugu zangu, nimekuja baada ya kutoa hizo salamu za viongozi ambao hatuko nao hapa kutokana na majukumu mengine, lakini mimi mtumishi wenu na mtumishi wao vile vile naomba nitoe salamu zangu, lakini nitoe pole zangu kwenu. Poleni, majanga au madhara haya au madhira tuliyopata sio ya kwetu peke yetu. Upepo ule ulipiga kuanzia kusini huko Mtwara, ulipiga wale wenye ndugu Mtwara, taarifa nadhani mnazo. Mtwara zote mbili, Mtwara vijijini na Mtwara mjini pale, kwa maana manispaa ya Mikindani. Lakini ukija Lindi tatizo hili lilitokea. Wenzetu wa Songosongo kule walipata tabu sana. Kilwa tatizo hili lilitokea. Rufiji wamepatwa nao na jambo hili. Kibiti wamepatwa na jambo hili, na maeneo machache ya Mkuranga, Dar es Salaam, lakini hata wenzetu wa Ifakara kule walipata changamoto hii. Mimi mwenyewe nyumbani kwangu nimepata changamoto hii. Nyumba ile aliyokuwa anakaa marehemu mama yetu ile imezuliwa yote, haina paa. Ile mimi niliyojenga sasa hivi ambayo ninayokaa imeangukiwa na minazi. Kwa hiyo si nyinyi peke yenu, ni kila mmoja mmoja wetu. Wajibu wetu unaona sisi napotokea msiba kama huu kusema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo mimi nimekuja kuwapa pole ndugu zanguni jambo hili pamoja na viongozi wetu kujua, lakini vile vile sio nyinyi peke yenu. Sio nyinyi peke yenu, ni la kwetu sote. Sasa ni wakati wetu kwanza wa kupeana neno la pole, lakini ni wakati wa kufarijiana. Kwa hiyo mimi nimekuja tu kwa lengo la kuwafariji kwa namna moja au nyingine. Sasa jambo hili au madhara haya yametokea kwenye mawanda mapana sana, maeneo mengi sana. Kila mtu amepoteza cha kwake. Inawezekana tusifanane kwenye upotezaji. Kuna watu wamepoteza nguo tu, upepo wakati unakuja nguo zake zilikuwa zimeanikwa zikaondoka na upepo, kapoteza. Ni kweli na yeye ni mwathirika, amepata madhara ya upepo, au sivyo? Kuna watu walilima mihogo, migomba, mnaelewa, pilipili zimefyagiliwa na upepo, ni madhara, hatukatai, sio? Kuna watu kama hivyo, minazi imeanguka, ndugu yangu Jongo hapa, minazi 21, shamba hili moja, minazi 21 imeanguka. Ni kweli amepata madhara. Lakini kuna ndugu zetu wamepoteza makazi. Mpaka leo tunavyozungumza, kuna ndugu zetu nyumba zao hazipo maeneo mengi tu. Kwa hiyo nikasema pamoja kwamba mawanda haya au upana wa athari ni mkubwa sana, mimi binafsi ndugu yenu kwenye ile sehemu yangu mimi, kile cha kwangu mimi, niweze kuwasapoti, niweze kuwasaidia wale ambao kimsingi wamevamiwa au wamepata athari kubwa kwenye nini? Kwenye makazi. Ndio sehemu mimi niliyochukua tu. Na hii ndugu zangu ni mshahara wangu mimi mwenyewe. Sio kwamba nimechukua huku nimechukua, ni mshahara wangu mimi Mwenyewe nikasema sehemu ya mshahara wangu niwasaidie ndugu zangu. Na kwa nini nimekwenda kwenye nyumba? Maana watu wanasema kwa nini usichague minazi waliopoteza minazi? Nimechagua kwenye nyumba kwa sababu kubwa mbili tu. Sababu ya kwanza, kwa nini nachagua kwenye nyumba? Tunasema basic need ya binadamu au yale mahitaji muhimu ya binadamu. Ya kwanza ni kula, au sivyo? Hilo ni hitaji muhimu la binadamu. Hakuna binadamu ambaye anaweza kuishi hapa duniani bila kula, haiwezekani. Wewe atakuwa malaika. Tumeelewana? La pili ni mavazi. Lazima binadamu afanye nini? Ajistiri. Na ndio kwa maana hata maiti hatuwezi kuzika bila kufanya nini? Bila kustiri. Na ipo kabisa katika zile nguzo za kufanyiwa maiti, kwamba katika mambo ambayo maiti anatakiwa kufanyiwa, mmoja wapo lazima afanye nini? Avishwe nguo, avishwe sanda. Tafsiri yake ni nini? Ni hitaji muhimu kwa binadamu yoyote, hata yule ambaye hana uhai. Tunaelewana? Sehemu ya tatu ya mahitaji muhimu ya binadamu ni sehemu ya kuishi. Haijazungumzwa minazi hapa kwamba usipokuwa na minazi huwezi kuishi. Ha? Haijazungumzwa migomba kwamba bwana wewe migomba yako ikiporomoka leo na wewe maisha yatakuwa mahala pa kufanya nini? Pa kuishi, shelter wazungu wanasema. Kwa tukasema ili ni eneo muhimu ambalo angalau huyu mtu tufanye nini? Tupate kumsaidia. Sijengi, maana tukisema kwamba nyumba zote zilizoporomoka leo hii nikisema nizijenge mimi, inawezekana? Si utakuwa ni uongo wa mchana kweupe. Hata zile zilizozuliwa tu na mapaa, ukisema mapaa yote nitakwenda kureplace, inawezekana? Haiwezekani. Hata zile zilizoangukiwa na miti tu, kwa sababu sasa mimi sasa hivi nitajitia ubalamaki, nitakwenda kuondoa miti yote sio na nini, inawezekana? Haiwezekani. Ndugu zanguni, ni kitu kidogo sana, nikasema angalau niwashike mkono. Haifai, haifai hata gharama ya fundi ya kukata huo mnazi, haifai, haifai hata mifuko miwili ya simenti, haifai, haifai hata bati moja, haifai, haifai hata makuti 50. Ndicho hicho mimi nilichokusudia, ili hawa ndugu zetu wapate kurudi kwenye makazi yao. Kama tunawaongezea nguvu tu, warudi kwenye makazi yao na maisha mengine yafanye nini? Yaendelee. Ndio makusudio yangu mimi. Kwa sifanyi kwa dhamira mbaya. Kwa sababu moja kubwa ilikuwa ni ile kwamba ni nini? Ili ni hitaji muhimu la binadamu. Siko naeleweka vizuri. Lakini la pili, kwa nini nikasema kwamba niende kwenye nyumba? Ndugu zangu, tuchukulie mfano maeneo ya mijini. Nyumba moja inawezekana ikawa na wapangaji 5, 10, 20. Tunaelewana? Ukimsaidia mwenye nyumba kurudisha nyumba yake kwenye hali ya kawaida, utakuwa umewasaidia na watu wengine kurudi kwenye nini? Kwenye ile nyumba. Tafsiri yake umewahifadhi wale watu. Sika naeleweka vizuri. Sasa tafsiri kidogo zimeleta shida, imeleta changamoto, unaona, na maneno mengi watu wanasema. Umeelewa? Wanasema wengine kwamba mimi nimekuja kuchagua watu wa CCM ndo nawapa. Sasa sijui hapa kama nimeuliza kadi. Hata hapa Kiegeani sijui najua hao ndo wanachama wa CCM au sio wanachama. Wengine wanasema amechagua ndugu zake. Tunaelewana? Ndugu zake ndo wanafanya nini? Ndo anawapa. Sasa mimi hapa Mafia usio wote ndugu zangu. Umenielewa? Kuna mtu hapa Mafia anasema huyu sio ndugu yangu. Tunaelewana? Kuna watu wengine wanasema wale wasiomuunga mkono yeye hawapi. Ndugu zanguni, mimi nimekwenda Bweni juzi. Tunaelewana? Nimekwenda wapi? Nimekwenda Bweni. Na hata ukichukua kitakwimu, umenielewa, ya idadi ya kura nilizopata mwaka 2020, umenielewa, eneo ambalo tulipata kura chache ni wapi? Ni Bweni. Sasa kama kuna watu hawaniungi mkono ni wapi? Maana tuzungumze ukweli. Lakini ndugu zangu, nimekwenda kwa sababu ni nini? Ni swala la kibinadamu. Lakini unapochaguliwa kuwa kiongozi, ukishakuwa kiongozi, huwezi tena kufanya ubaguzi kwamba huyu wangu, huyu sio wangu, huyu sio alikaa wapi, huyu alikuwa wapi. Kwa hiyo ni maneno ambayo ni ya mitaani, sijui msingi wake ni nini, lakini ndugu zangu, mimi nimekuja kwa lengo hilo la kuwashika mkono. Siwezi kuwashika mkono wote. Kuna mzee mmoja tulikutana naye Baleni pale. Akaniambia, baba, mimi nimepata athari kubwa. Haya, umepata athari gani babangu? Akaniambia sina hata mgomba huu mmoja. Kapata athari kweli, migomba yake yote imefanya nini? Imelala chini.
Unaona? Nikamwambia tu baba pole. Umenielewa? Lakini kwa migomba iliyolala chini baba, na mvua inaonyesha hii itanyanyuka. Au itakuwa na maoteo. Utapata mingine si basi. Umenielewa? Nikamwambia mimi hapa nashughulikia nini? Nyumba. Najua wewe umepoteza hiyo migomba yako, kuna watu wamepoteza minazi, kuna wengine wamepoteza mikorosho, kuna wengine wamepoteza miembe, kuna wengine wamepoteza mihogo, lakini mimi hapa niliposimamia ni kwenye nini? Kwenye nyumba, na kila mtu namwambia ni nini? Ni nyumba. Nyumba kama imeangukiwa na miti, unaona imesambaratika, nyumba imezuliwa na upepo, nyumba imebomoka kabisa. Kuna maeneo tumekwenda tumekuta matuta tuta kabisa kwamba nyumba haipo. Hapa hapa nini hapa Kilindoni hapa. Nyumba imekuwa tuta kwa sababu paa limeondoka. Umeelewa? Kuta zimebaki, kuta zile ni za udongo, mvua imekuja, umenielewa? Imesafisha zile kuta, limebaki tuta. Yule mtu hayupo. Tumeelewa? Sasa hivi mtu kama huyo ukimsaidia, na kuna mtu analaumu kwamba kwa nini umempa yule wakati kuna mtu yeye nguo zililoa maji au migomba imefanya nini? Jamani. Kwa wazee wangu mimi kipekee, yani eneo ambalo nitakaloliangalia ni hilo. Sawa? Na napita kabisa. Yani wala ilikuwa sio hili swala la kuwaita hapa. Kwa hiyo tuane radhi kwa kuwaita. Kwa sababu ilikuwa nipite mimi mwenyewe nyumba moja baada ya nyingine. Na nije kukupa pole hapo hapo ulipo bila kukusumbua. Kwa hiyo tutafanya hivyo ndugu zangu, mimi nitawashika mkono. Iko kidogo nilichokuwa nacho mkipokee, ni sehemu ya kamshahara kangu, nikasema nije kuwafariji ndugu zangu. Sio kama naelewana vizuri eh? Sehemu ya mwisho wazee wangu ni kwenye mipango ya serikali. Wale wote ambao wamepata madhara kwa namna moja au nyingine, serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaliratibu jambo hili vizuri. Na mimi hata jana unaona nilikuwa kwenye kikao, tufanya kikao kidogo na Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini baadaye kwenda kwa Mheshimiwa Jenista Mhagama ambaye yuko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, na baadaye niliambiwa niende kwenye kikao kwa bwana mmoja anaitwa Jenerali, anaitwa Brigedia Jenerali, unaona, Ndagala. Huyu ndio mkurugenzi wa maafa au wa kamati ya maafa ile ya kitaifa. Nilikwenda kwake huyu bwana, tumekaa, tumeongea, unaona, tumejadiliana mambo mengi kwa kirefu, kwa vile yeye ndio msimamizi au ndio mkurugenzi wa ule mfuko. Akanambia basi kwa vile umekuja wewe mwenyewe kiongozi, na sisi lazima tutakushika mkono kama serikali. Kwa hiyo tuna mchango kutoka ofisi ya Waziri Mkuu ngazi ya taifa milioni 70. Tunaelewana? Kwa hiyo hizi zitakuja, zimetolewa na serikali, zitaratibiwa vizuri kwenye ofisi, kamati yetu ya maafa ya mkoa, kamati yetu ya maafa ya wilaya, itachanganywa na ile michango mingine ambayo imepatikana. Yule ambaye ameangukiwa na mihogo, basi huenda naye akapata, kwa sababu si umepoteza chakula, huenda tukakuletea bwana, mihogo yako ilikuwa kilo ngapi? Kilo 5. Tukakuletea kilo 5 ya unga kureplace mihogo yako, au sivyo? Yule ambaye alipoteza minazi yake mitano 10, tumeelewana, ambao huenda ungeangua nazi ukapata 50,000 30,000, unaona, kumbe ungenunua unga kilo 10, si utaletewa unga kilo 10. Tunaelewana kwa kadri watakavyo ratibu. Lakini serikali yenu, serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan tayari iliidhinisha hizo fedha toka jana tunavyozungumza. Kwa hiyo tunaamini kati ya jana, leo mpaka kufika kesho, huenda hiyo fedha ikawa imefika kwenye akaunti zetu za halmashauri kwa ajili ya masuala ya ufuatiliaji na kitu gani kifanyike. Kwa hiyo wao taratibu, na tunaamini kila yule aliyepata athari kwa namna moja au nyingine atafikiwa. Kwa hiyo serikali yenu inalifanyia kazi jambo hili kwa ukaribu zaidi, na tunaamini kila jambo litakaa sawa sawa. Lakini kile cha kwangu mimi kitakwenda.